Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na kama ilivyo kawaida leo tumekutana tena kwenye video nyingine, na nikujuze tu kwamba Bongo Fasta ni moja kati ya channel kubwa sana Afrika ambazo zinaongoza kwa kuleta masuala ya burudani yanayohusu wasanii kutoka Afrika na sehemu mbalimbali, na tumekuwa tukibase kwenye masuala ya burudani za wasanii na maisha yao na vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya, kitu ambacho kinakupa wewe burudani. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kufanya ni kuweza kusubscribe kwenye Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe au notification pale video inapowekwa kupitia Bongo Fasta. Sasa leo tena tuko na video nyingine. Wote tunafahamu kwamba tasnia ya burudani na habari Tanzania imeweza kupoteza giants wawili mwaka huu, na moja kati ya watu ambao wameweza kufariki katika mwaka huu ni Ruge Mutahaba ambaye alifanya kazi muda mwingi katika kituo cha redio cha Clouds FM kilichopo huko Tanzania. Baada ya kupata taarifa za kifo cha Ruge Mutahaba, Tanzania iliingia kwenye simanzi nzito na iliweza kupata majonzi makubwa sana, huku maelfu ya watu wakiweza kujitokeza kumwaga Ruge Mutahaba ambaye alikwenda kupumzishwa nyumbani kwao huko Bukoba nchini Tanzania. Lakini baadaye zikaja zikaanza story kwamba Nandy ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutoka huko Tanzania alikuwa ni mpenzi au alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Ruge Mutahaba, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Nandy alikuwa anaonekana karibu na familia ya Ruge Mutahaba na vitu kama hivyo, wakawa hawaelewi. Lakini jibu lilikuja kupatikana baadaye kwamba Ruge Mutahaba na Nandy walikuwa ni wapenzi na mapenzi yao yalikuwa very serious kiasi kwamba walikuwa wamefikia hatua kubwa sana, walikuwa wanahitaji hadi kuoana, na watu wakawa wanashangaa sana mbona mapenzi yalikuwa ya siri na vitu kama hivyo. Lakini kama unavyofahamu, ukifiwa na mtu wa karibu au mtu wako wa karibu akiondoka, basi unakuwa na majonzi sana kiasi kwamba muda mwingine unaanza kuongea vitu ambavyo hukuhitaji kuviongea au hukuhitaji kwamba watu wavifahamu. Na hichi ndicho kilichoweza kumtokea Nandy, na ndio baadaye watu wakafahamu kwamba official Nandy au tuseme Nandy pamoja na Ruge Mutahaba walikuwa na mapenzi. Na katika kipindi hicho cha huzuni tangu Ruge Mutahaba afariki, kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo vimetokea kwenye maisha ya Nandy, na vitu hivyo ndio vimenifanya leo ni kuandalia video hii hapa kutoka hapa Bongo Fasta, sehemu ambayo unapata uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kiburudani bila kuwa na udanganyifu wowote. Kitu cha kwanza ambacho kilitokea kwenye maisha ya Nandy baada ya Ruge Mutahaba kufariki ni kitendo cha Nandy kuanza kuandika mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na vitu hivi vilikuwa vikichukuliwa tofauti na watu wengine wakidai kwamba Nandy anachukulia umaarufu na hii kitu anataka aonekane kama yeye alikuwa karibu sana na Ruge na vitu kama hivyo. Lakini watu wengine baada ya kuweza kuelewa kile kitu ambacho Nandy anakiandika, watu wakajua kwamba hii kitu kati ya Nandy pamoja na Ruge Mutahaba ilikuwa serious kiasi kwamba Nandy inamuuma sana. Nandy alikuwa anaandika vitu vingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia alikuwa anaweka kwenye sehemu ya story. Na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anamshukuru sana Ruge Mutahaba ni kuweza kumfanikisha yeye kuweza kujenga nyumba yake, kitu ambacho kilienda kwa njia ya utofauti kwamba Ruge angeweza kumjengea, lakini alikuwa anamwambia Nandy akafanye kazi. Na Nandy aliweza kuandika kwenye story ya Instagram akaandika, "I remember this day, ulinishtukiza na kuniambia twende nikaone nyumba ya wazazi. Tulivyofika ulifurahi sana, I can see your face hapo. Wakati tunarudi uliniambia, Nandy, naweza nikakupa kila siku milioni 1 hata 5, lakini nitakuwa sikujengei msingi mzuri. Unajua wai kila ukiniomba hela ya nyumba na kutafutia kazi ni sababu nilitaka uwe na uchungu na jasho lako. I'm so proud of you. Uliniambia huamini kama kweli hela zote zile nilikuwa nazipeleka site. Kiukweli tuliongeza kitu kwenye maisha yetu siku hiyo." Nandy aliendelea kuandika siku nyingine akaandika, "I remember you forced me kusafiri China kisirisiri. Ukanisisitiza nisiseme wala kuposti na safiri China kwa sababu wanadamu sio watu wazuri. Wakigundua unachofata China kinaweza kisifanikiwe. Unaongea hayo yote ukiwa mgonjwa. Nakwambia why nisisubiri uwe sawa, unaniambia furaha yako ni mimi kufanya kazi. Itakupa nguvu zaidi. Niko kwenye ndege na kutumia voice note ya hii nyimbo, then I told you you are happy without me, unanijibu no, I'm nothing without you." Nandy aliendelea kuandika, akaandika, "Nilikutumia hii nyimbo nikakwambia ndo nyimbo nayosikiliza kila nikilala, naipenda, fanya urudi. You just smile na kuniambia don't worry, ila umekuwa jasiri, unakaa mwenyewe nyumbani, kweli umekuwa mke." Siku nyingine akaandika, "I miss you, I miss you, I miss you", akaweka na kopa ambalo limevunjika kuonyesha ni jinsi gani anaumia na jinsi gani yuko kwenye maumivu mazito kutokana na kwamba amempoteza mtu ambaye alikuwa naye karibu. Kwa hiyo baada ya kuandika vitu kama hivi, watu wengi sana wakawa wanajiuliza kumbe Ruge na Nandy walikuwa wamefikia hatua mpaka wanajengeana nyumba, wanaishi pamoja au wanakuwa karibu sana kiasi hicho, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kwamba kingekuwa serious sana au kwamba Ruge angekuwa na mahusiano serious sana na Nandy, ukizingatia kwamba Nandy alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamechipukia hivi karibuni na watu hawakutarajia kwamba Ruge na Nandy wangekuwa wamefikia kiwango hicho ambacho Nandy alikuwa akikieleza hapo.
Na kwenye interview ambayo Nandy aliweza kufanya na Millard Ayo, aliweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Ruge Mutahaba, na aliweza kufunguka vitu vingi ambavyo viliwashangaza watu wengi sana, na akaweza kusema kwamba yeye na Ruge Mutahaba walikuwa wamefikia hatua wanahitaji kufunga ndoa, na alikuwa ameshatambulishwa kwao, na Ruge pia alikuwa ameshatambulishwa nyumbani kwa kina Nandy. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu serious sana, na miezi kadhaa mbele walikuwa wamekusudia waweze kufunga ndoa. Kwa hiyo kitu kama hichi kiliweza kuwashangaza watu wengi sana, walikuwa hawaamini kwamba Ruge Mutahaba na Nandy wamefikia hatua hiyo na kuwa na hatua kubwa sana kwenye mahusiano yao. Na hicho ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinagusa hisia za watu wengi sana kuhusiana na kifo cha Ruge pamoja na hali ya Nandy baada ya Ruge kufariki. Lakini kitu cha pili ambacho kilikuwa kimeendelea kwenye maisha ya Nandy ni kuhusianishwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Willy Paul. Nandy na Willy Paul ni wasanii ambao walionekana wana chemistry kubwa sana, walionekana wanawezana sana kwenye collabs na wanaonekana wanapendezana wakiwa pamoja, kwa sababu walishafanya nyimbo inayoitwa Njiwa, lakini baadaye wakaja wakafanya nyimbo inaitwa Hallelujah. Kwa hiyo hiyo iliweza kuwawezesha wao kuwa karibu mara nyingi, lakini pia kwenye shows walikuwa pamoja. Na kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza watu wengi ni jinsi ambavyo Nandy anajiachia sana akiwa na Willy Paul hata kwenye mazingira ya kawaida tu, na walikuwa wakipiga picha nyingi sana wakishare, na kama unavyofahamu kwenye mitandao ya kijamii hawakosi neno. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwa picha hizo za Willy Paul pamoja na Nandy, basi maneno yakaanza kwamba Nandy na Willy Paul inawezekana wana mahusiano ya kimapenzi. Na kubwa zaidi ni picha zao ambazo walikuwa kwenye show, ni kiasi kwamba Nandy alikuwa anaweka mapozi ambayo ni ya kimahaba sana kwa Willy Paul, na watu wengine wakawa wanasema kwamba hii ni performance tu, hakuna kitu kinachoendelea hapa, na wengine wakawa wanasema kwamba haiwezekani, mbona kajiachia hivi, hafanyagi show hivi na mtu mwingine yeyote, lakini kwa Willy Paul inaonekana anakaa kimahaba na wana chemistry ambayo inaonekana kuna kitu nyuma yao. Na hata kwenye picha zao wanazoonekana kwenye mazingira ya kawaida tu, wanaonekana kama ni watu ambao wana uhusiano fulani ambao watu wengine hatuufahamu. Kwa hiyo wakaanza kuonyesha vidole kwamba Nandy na Willy Paul wana mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho bado hakijathibitishwa na bado hakina uhakika wowote. Na maoni mengine kwenye mitandao ya kijamii yakawa yanamnyoshea kidole Nandy akisema kwamba kwa nini anakuwa ana haraka hivi ya kuwa na mtu mwingine wakati alijifanya anaumia sana Ruge kuondoka, ina maana ameshamsahau Ruge muda huu. Na wengine wakasema kwamba bwana, hata kama alikuwa anampenda sana Ruge, Nandy ni binti mdogo sana na hawezi akawa anakaa tu anaumia kuhusiana na Ruge na bila kuendeleza mambo mengine kwenye maisha yake, kwa sababu maisha yanazidi kuendelea na yeye anahisia, anaweza akapenda mtu mwingine kama ambavyo alimpenda Ruge. Kwa hiyo kukawa na hali ya sintofahamu na maswali mengi sana kwa watu na mashabiki kuhusiana na hali ya Nandy kujiachia sana anapokuwa na Willy Paul na hali ya Nandy kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Willy Paul kutoka nchini Kenya. Jambo hilo bado mpaka sasa halijawa confirmed, na jambo hilo bado linawatesa watazamaji wengi pamoja na mashabiki wengi wakitaka kufahamu nini siri ya Nandy kuwa na Willy Paul karibu kiasi kile, licha ya kufanya kazi na licha ya kwamba wamekuwa nchi tofauti, lakini wameonekana kuwa karibu sana. Kwa hiyo swala hili limekuwa likiwachanganya watu wengi sana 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 sana. Lakini pia swala la tatu ambalo limekuwa ni swala zuri tangu Ruge aweze kufariki ni swala la Nandy kukua sana na kuwa mkubwa zaidi kwenye tasnia yake au kwenye career yake. Wote tunafahamu kwamba Ruge Mutahaba alikuwa ni mastermind kwenye masuala ya burudani. Kwa hiyo inawezekana alimfundisha baadhi ya vitu Nandy ambavyo vinamsaidia hivi sasa, kwa sababu Nandy tumemuona amekuwa sana kwenye sanaa yake na amekuwa ni msanii ambaye anafanya vitu vikubwa sana kiasi kwamba mwaka huu aliweza kuandaa festival yake na akawa anazunguka na wasanii ambao festival hiyo aliita Nandy Festival, na moja kati ya wasanii ambao walikuwepo kwenye festival hiyo ni Willy Paul, wakina Dogo Janja, kina Barnaba, pamoja na pia na mtu ambaye aliweza kuingia naye kwenye skendo ya kuweza kusambaa picha za ngono ambaye anafahamika kwa jina la Bill Nass. Kwa hiyo kutokana na hiyo imeonyesha ni jinsi gani Nandy amekuwa mkubwa hivi sasa, na amekuwa akifanya show kubwa sana na zingine anaziandaa yeye mwenyewe, amekuwa akisafiri na amekuwa akifanya kazi sana tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma, na ameonekana kwamba amezidi kuwa mkubwa sana kwenye career yake, kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wavutiwe, kwa sababu wengine walianza kudai kwamba sasa Ruge amefariki, ngoja tuone kama Nandy atakuwa anapata deals alizokuwa anazipata, na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Ruge ndo alikuwa akimtafutia Nandy deals. Kwa hiyo walidhani kwamba baada ya kufariki kwa Ruge basi Nandy angeanza kushuka taratibu, lakini imekuwa kinyume, kwa sababu Nandy anaonekana kupaa mawinguni, anapaa kileleni, anazidi kuwa mkubwa kabisa, kwa sababu vitu kama hivi vinaonekana kabisa kwenye career yake kutokana na shows anazozifanya, kutokana na deals anazosign na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nandy amekuwa na bahati sana ya kuweza kuwa na Ruge, kwa sababu inaonekana kuna akili amebakiwa nazo, kuna vitu ambavyo Ruge alimfundisha Nandy amebakiwa navyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo mambo matatu ambayo yameendelea tangu Ruge aweze kufariki katika maisha ya Nandy, basi unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, niambie, je, unahisi kitu gani ambacho unakiona kwa Nandy tangu Ruge aweze kufariki? Na je, uliweza kuyachukuliaje mahusiano ya Nandy pamoja na Ruge Mutahaba mara ya kwanza ulipoweza kusikia? Uliamini au kuamini, au uliweza kuona kama ni story za uongo au kwamba Nandy anatafuta kiki? Kwa hiyo baada Ya kuweza kukomenti, tafadhali subscribe Bongo Fasta, kwa sababu hii ndio sehemu pekee unapata taarifa kwenye ubora kabisa, lakini pia kwenye uhakika pamoja na uchambuzi makini ambao unalenga kuweza kukuburudisha wewe ambaye unatazama video hii hapa. Tukutane kwenye video nyingine tena, lakini pia usisite kwenda kule Instagram na kutufollow kama Bongo Fasta.